Bunge power. Bunge power. Mimi naangalianga vitu mbili. Gen Z wako mara mbili, Gen Z ya serikali na Gen Z ya opposition. Si ndio ile Gen Z ya serikali ndio hii hapa. Kati ya Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka hakuna anaweza ongoza hii nchi. Wacha niwaambie, hakuna. Fred Okengo Matiang'i ule ni mfanyikazi, sinaambia kila siku, ule ni mtu wa kupaka magari rangi, ule si kiongozi, ule ni muoga. Wacha niwaambie, Okengo Matiang'i ni muoga. Yeye anangoja vijana waandamane, wakitulia ndiye anasema nini. Kalonzo Musyoka ule sasa ndo muoga kabisa. Ule ni kama dogi kushtua hivi mkia hapa inatulia. Mwenye anaongoza hii nchi ni William Samoei Arap Ruto. Ndume, nawaambia Gen Z, wewe andamana tu, wewe andamana, oda ulisoma mguu ta. So ukienda kwa barabara wewe ujipange na mguu, umesikia? Wacha so si mimi naangalia, kwani Gen Z wenye wanaandamana si ni waizi? Mimi Gen Z wenye najua wenye wanaandamana ni ile ya finance bill, wale ndo walikuwa Gen Z original. Hii Gen Z ya saa hii ni watu wamesponsiwa na opposition. Gen Z ya saa hii wanakuwa wanatumika na wanasiasa. Gen Z original ilikuwa ile ya finance bill, hao waliandamana na wakapinga finance bill na ikakataliwa. Lakini Gen Z ya saa hii yenye inaongoza Gachagua anawaambia msiandamane, na ule ni opposition. Hii ni goons. Hawa ni wapigwe risasi ya mguu, ikiwezekana ni sniper, maaskari wako tu wamelala chini, wakianza hivi miguu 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 wote, hakuna maandamano itahitajika hapa. William Samoei Ruto anaenda 10 bila break. Sasa kuanzia 2032 ndo tuone kama hata Matiang'i atakuwa ametoroka, ule hawezi. Maybe kidogo kidogo tukiangalia Kalonzo, Kalonzo hawezi. Yeye ikifika mahali pa kumeumana, bibi ni mgonjwa kiwete, ametoroka. Nani anaweza? Hata in fact Ruto inafaa ongezewe, yeye ndiye ataamua maybe 2032 huko nani anaachia. Lakini mkikaa mngoje Matiang'i, Matiang'i hawezi. Matiang'i hata hawezi shinda na kiti ya MCA hapa. Kama unajua unasimama na Matiang'i, gereza hiyo ni utaanguka. Hapa tunasimama na Ruto 10 bila break.